Ah, Betha mwenyewe leo umetisha, umefika mapema. Umetisha sana. Yaani umenipita hadi mimi.
Ah, Mika rafiki yangu, nimeamua kuwa mfanyakazi mwema. Nilifika mapema asubuhi na mapema, sikukuta mtu hata mmoja hapa ofisini.
Safi sana Betha. Na ukiendelea hivi na kuahidi, yaani nakwambia utapata zawadi ya mfanyakazi bora.
Ehe, ngoja tuone. Eti zawadi ya mfanyakazi bora. Mimi huyo? Hebu ngoja. Labda inaweza ikawa hivyo mwaka huu kawa wa kwangu. Kila siku tu anapata wenzangu na mimi labda nitapata. Wanda mwanangu, sasa mimi natoka. Uwe makini. Maana jana si ulikuwa unasikia kelele za mwizi. Uwe makini na hao kuku wasije wakaibiwa. Wanawawinda kila siku.
Da, Mungu wangu, nimechelewa kutoka ndani. Sijui itakuwaje kama kuku atakuwepo kweli. Manake mama aliniambia, mwanangu mimi natoka. Nikasema haya mama, natoka nje. Tazama sasa kuku siwaoni. Sijui kuku atakuwa ameenda wapi. Mungu wangu, mama sijui leo nitamueleza nini kuku akiwa ameibiwa. Haya ngoja nitoke. Asante Mungu, kuku nimewaona. Manake leo mama angerudi akakuta kuku ameibiwa, angenisema sana. Nakushukuru sana Mungu, kuku nimewaona. Sasa kitu kingine, ngoja nijiongeze, nikapike chakula sasa hivi. Mamangu huwa anapenda sana mboga ya kisamvu na ugali. Hivyo ngoja nikatafute kisamvu, nikachukue na nazi, nimpikie mamangu ili aje ale. Nakushukuru sana Mungu.
Habari za asubuhi bosi. Bosi, kazi ulionipa ya kutengeneza ratiba nimeshaikamilisha.
Vizuri. Sasa naomba uniachie hiyo ratiba hapa niipitie. Kisha waambie wafanyakazi wote wajiandae kwa ajili ya safari.
Sawa bosi. Jamani, ila uongo dhambi. Kadri siku zinavyozidi kwenda ninazidi kumpenda Mika. Yaani ni kijana mtanashati, alivyo handsome boy na miwani yake. He, na zile ndevu zake jinsi anavyozichonga, Mungu wangu. Yaani nazidi kupagawa. Natamani nimwambie lakini nitaanzia wapi? Siku zote tu nimekuwa nikimwangalia hivi akiniongelesha ndo nazidi kuchanganyikiwa. Lakini hapana, sipaswi kumnyamazia kimya hichi kitu. Nitakuja nimwambie. Siwezi mimi kukaa zangu kimya tu eti ninamwangalia. Hapana. Nitamwambia na hivi bado hajaoa. He. He, ndo itakuwa yani he. Nahisi tu nitampata. Hebu ngoja kwanza. Ngoja. Yaani Betha mimi nikifanikiwa kumpata, he, moyo wangu utafurahi. Nahisi kwanza nitanenepa, maana sio kwa kumwazia huku.
Mzee Kinyogoli, nimekutafuta kila kona. Mzigo wako nimepata, upo tayari. Yaani mzigo wa ile wa kutosha mzee. Wewe cha kufanya nikatie tu huo mpunga. Kama vipi tuachane hapa. Mzigo nimeshaupeleka huko nyumbani kwako. Kijana, ni kweli nilikwambia nina shida na mbao. Lakini mbona kama unataka kuniuzia mbuzi kwenye gunia? Ni kwamba si mpaka nione huo mzigo mwenyewe ndio ndipo nikupe pesa. Unataka pesa huku njiani. Mzigo hapa siuoni. Nyinyi vijana bwana, usije ukaniingiza kwenye mkenge. Naweza nikakupa hela, halafu naenda huko nyumbani hamna kitu. Vijana wa siku hizi hamwaminiki hata kidogo. Twende basi ukanionyeshe huo mzigo niuone. Mzee, twende, mzigo upo kule nyumbani kwako bwana. Wewe usijali wala nini. Mimi nimechukua mzigo wa kutosha bwana. Nipe tu huo mpunga kama vipi? Huo mpunga ndio nini sasa? Mzee Kinyogoli, unachekesha na kufurahisha. Mpunga ni pesa. Vijana mna mambo. Sasa kwa nini usiseme pesa unasema mpunga? Mimi haya mambo nitayajulia wapi? Acha zako bwana. Mke wangu, nafikiri utakuwa umesikia malalamiko yanayoletwa juu ya mtoto wako. Mtoto wako amekuwa na tabia ya wizi. Anavuta bangi na madawa ya kulevya.
Lakini mke wangu, kila kesi zinavyokuja hapa wewe unamkatalia mtoto wako. Na sidhani hata kama unamkanya. Mimi huwa nafanya hivyo, lakini wewe unanikataza. Unasema watoto majirani wanamsingizia. Lakini kusema la ukweli, mwanao ana tabia mbaya na ni tabia chafu hapa kijijini. Ananitia aibu. Mimi ni mzee ambaye ninaheshimika hapa kijijini. Mke wangu, hili hatupaswi kulifumbia macho. Tunatakiwa tulikemee kwa wote, ili huyu mtoto aache hizo tabia. Sijui nimemzaa mtoto wa wapi huyu. Sikuwage wahi kuwa mwizi mimi. Hata nawe sidhani kama ulikuwa mwizi. Hata kwenye ukoo wako sidhani kama kuna mtu mwizi kama hivi. Kila siku kumekuwa na taarifa hizo hizo za wizi tu. He, nawe mume wangu, au sio na majirani, sio watu wazuri, wanamsingizia yule sio mwizi. Amewahi kwa nini hapa ndani? Mimi sijawahi kuona ameiba kitu. Sio mwizi bwana. Wanamsingizia majirani, wana wivu. Achana nao. Sawa, endelea kumtetea huyo mwanao, lakini atakapomfika jua mimi nitajivua. Nitasema sio wa kwangu. Baba wengine sio wakoje. Eti amekazana mtoto anavuta bangi au madawa kulevya. Hiyo bangi umemnunulia wewe? Nipishe mimi. Ngoja niendelee zangu kula. Asiniharibie kabisa siku yangu ya leo. Nimeamka nikiwa vizuri, anaanza kuniletea mambo yake yasiyoeleweka. Na hao majirani ni wivu tu. Mtoto wangu sijawahi kumuona hata siku moja akiiba. Wao wamekazana mtoto mwizi, mtoto mwizi. Mbona mimi sijawahi kuona wizi wake? Wanaibiana wao wenyewe, wanakuja kusingizia mwanangu. Jirani, nimekuja leo asubuhi na nimerudi tena. Ninakwambia mwanao amechukua mbao zangu. Japokuwa unaonekana kumtetea mwanao, mwambie arudishe mbao zangu. Kitu nitakachokuja kumfanyia hata kuja akaye aamini. Mimi ndio Mama Fatuma, nimeshasema. Ninahitaji mbao zangu, ninazitaka mbao zangu. Naomba anirudishie mapema. Tusije kulaumiana na kuonana wabaya hapa kijijini. Sitajali ni jirani, sitajali ni nani. Madhali nimeshatoa taarifa, ninarudia tena. Ninahitaji mbao zangu, ninataka mbao zangu. Mama mtu mzima umevurugwa eh? Umemwona mwanao akiiba hizo mbao zako? Umemwona mwanangu akiziiba hizo mbao zako? We mama, tafadhali naomba uondoke. Ninaomba uondoke, sitaki kukuona hapa nyumbani kwangu. Mwanangu mimi sio mwizi, ondoka. Ninaondoka, lakini ujumbe tayari nimeshakuachia. Kudadeki leo atakayepita hapa kituoni naye simuacha wala nini. Atakayepita tu kujipendekeza hapa napita naye. Sister, naomba simu yako nipige mara moja. Simu yangu silazimishi watu wengine kupiga. Jamani, nimeshaibiwa simu yangu. Hey, jamani. Mikael, niambie chochote unachotaka mimi nitakupatia. Wewe ndio mwanaume ambaye ninakupenda sana. Hata mume wangu simpendi kama ninavyokupenda wewe. Umeelewa? Wewe chochote unachotaka wewe niambie tu. Sema naomba utunze heshima tunayoiweka. Maana pale kazini wasije wakajua kama tunatembea wote. Uendelee kuniheshimu hivyo hivyo kama jinsi ambavyo unaniheshimu. Nakupenda sana Mikael wangu.